Ninachowaomba, tutakachojadiliana humu ndani tukibebe tukakifanyie kazi. Maisha ni kujifunza kila siku, na kwenye maisha haya sasa hivi ambao tunakwenda kujadiliana leo, pia sehemu kubwa ya malezi na utunzaji wa familia hakuna expert. Ndio maana kila siku vijana wetu na watoto wetu wanatusurprise kwa matukio. Yaani mwanao anakupiga tukio mpaka anasema kaa. Ukimsimulia babako na mamako anasema jamani, watoto wa miaka hii. Maana hata baba yako hiyo hajawahi kuiona wala kuisikia, lakini mwanao leo ameamka nao. Kwa hiyo mijadala kama hii pia itatusaidia na sisi kuwa na mbinu zingine za malezi, mbinu za maongezi ya watoto wetu. Maana watoto wetu sasa hivi sio ambao sisi tulikuwa. Anafanya kituko mwenyewe mpaka anasema sawa. Unamwambia mapilipili, unaanza kukumbuka hivi niliwahi kuwa na mimba huyu mtoto kweli? Unakumbuka kweli nilishawahi kuwa na mimba. Hivi nilipojifungua nilimzaa huyu. Yaani unashindwa kuelewa. Hiki ndio kitu cha kuongea huyu. Maana mambo anayoyafanya mwenyewe unasema kweli dunia ni wapi?
Si kufeli hasa, lakini unajua binadamu tangu kale yeye yuko katika hali ya kujaribu. Je, hiki kitu kinazungumzwa hivi, nikikifanya kinakuweje? Tangu bustani ya Edeni Mungu amemwambia Adam usile hili tunda. Amepata agizo ye mwenyewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini angalia kilichotokea. Akalipalamia lile tunda, anguko likatokea. Ndio maana Mungu alivyoahidi kwamba kila tunda hili hakika utakufa. Ndio maana mauti yanatukalia. Kwa hiyo sio hasa kufeli, ni ile tabia ya mwanadamu, uhuru aliopewa na Mwenyezi Mungu ya kutumia sivyo ndivyo. Ndio maana sasa sisi viongozi wa dini tunakaa kwa namna mbalimbali misikitini na makanisani kuweza kuwakumbusha wanadamu ili kuishi katika uadilifu, na ni moja ya makusudio ya kuita hili kongamano la wanawake wa dini zote katika mkoa huu wa Rukwa.
Mimi naitwa Sheikh Rashid ya Kilimali, Sheikh wa mkoa wa Rukwa. Mmomonyoko wa maadili unaanzia kwenye majumba yetu, kwenye familia zetu. Ni pale tu ambapo wazazi ambapo wameonekana hawako vizuri katika malezi ya watoto wao, ndio maana maadili yamemomonyoka. La pili ni utandawazi wa kidunia. Tumeletewa vitu vingi sana, utandawazi umekuwa mkubwa, ndio maana unaona vijana wameharibika na maadili yamekuwa hayapo. Malezi yao yalikuwa ya hovyo hovyo, na mtandao huu, utandawazi huu nao umekuja kuwavuruga vijana wetu. Ndio maana maksudi yetu kuwaita kina mama kwenye kongamano letu, wakiwa ndio walezi wa kwanza katika majumba yetu, ili kuwarejesha wajue kwamba wana haki ya kurudisha maadili katika majumba yao. Ndio maana kubwa ya semina yetu ni mmomonyoko wa maadili kuonekana unaanzia majumbani kwetu, yameharibika na mpaka mitaani.
Kwa majina naitwa Aisha Rashid Joana. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Rukwa. JUWAKITA ni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania. Nikiangalia swala la mmomonyoko wa maadili na matendo yote ambayo yanaendelea kwa sasa katika nchi yetu, naweza nikaongelea kuna sababu nyingi nyingi mbalimbali, lakini naweza nikaongelea mimi kwa upande sana sana wa malezi katika familia zetu. Sasa naona malezi ya wazazi kwa watoto yamekuwa na changamoto kubwa kulingana labda na mfumo wa maisha ambao sisi tunaishi. Naona wazazi sasa tumekuwa bize, tumekuwa tumejikita sana kwenye majukumu yetu ya kutafuta riziki, tunasahau majukumu mengine ya kuangalia familia zetu.
Ninaitwa Rosemary Justin, ninatokea Sumbawanga hapa manispaa, ninawakilisha kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Rukwa, natokea ushirika wa Malangali. Matarajio yetu katika kongamano hili la ukatili wa kijinsia na kuzuia ndoa za utotoni ni kwamba kongamano hili linahusu akina mama, Na wakina mama sisi ndio walezi wa familia. Watoto wa kiume wamezaliwa na wakina mama, lakini watoto wa kike pia wamezaliwa na wakina mama. Lakini kwa sasa hivi wakina mama wengi tumejikita sana katika kuelimisha watoto wetu wa kike, lakini tunajisahau kwa upande wa watoto wa kiume.